Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ni kawaida kabla hatujaanza darasa huombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wanaotuhusia dua ambao ni wagonjwa walioko hapa, walioko safari, tuwajuao na tusowajua. Wajua ukimwombea dua mwenzako naye ataka kukwambia we umuombee tu, kuna malaika hukwambia walaka mithlu dhalika. Na moja katika dua ambazo hutakabaliwa 100% ni dua akhin li akhihi an dhahri lghaibi, dua ya ndugu kumwombea ndugu yake naye hajui kama wewe wamuombea. Kuna watu hawajiombei wao, huwaombea wenzao tu. Ya Rabbi, wagonjwa wapoze, na Mungu kwambia na wewe wako watapoa. Ya Rabbi, maskini wape uwezo na Mungu. Ya Rabbi, wenye matatizo. Kwa hiyo na sisi tumuombeni Mwenyezi Mungu. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Asokuwa na kazi Mwenyezi Mungu ampe kazi ya halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda almaut. Tufe hatuna deni na mtu, hatuna dhulma na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Kabla sijaanza darasa la leo, nitaomba watu wawili, kwa sababu leo tunataka tuoneshe namna gani mwenye kuswalia maiti atakiwa amsimamie maiti sehemu gani. Si maiti wewe, ni kuonesha tu mfano wa maiti. Hapo ndo pana kazi. Kama alikuwa ni mfano wa kuoa, kila mmoja angekubali. Mimi niko tayari, lakini sasa mimi nielezee kisha mimi ndo niwe mfano wa maiti, hayatokuwa. Ima mtu aje akae hapa aelezee, mitakuwa maiti, au wakubali, kazi ipo. Basi tuzengeleni. Uko tayari? Pita upande huu. Wa pili, wewe pia uko tayari ha? Haya, tumewapata hawa wawili. Mwenyezi Mungu atawapa umri mrefu inshallah. Kamba katika ndiani tambiwa mimi. Tumeshazungumza ni nani anaye haki ya kumswalia yule maiti. Na tukizungumzia haki ya kumswalia, maana yake haki ya kumuosha, haki ya kumkafini, haki ya kumleta nyumbani kwake. Tushayemaliza haya. Sasa maiti ima huwa wa kike au ni wa kiume. Je, hawa katika kuwaswalia waswaliwa kisawasawa au wana tofauti? Je, vitwa vya maiti vatakiwa viwe wapi? Je, mwenye kusimama katika kumswalia atakiwa awe wapi? Hii ndo mada yetu ya leo. Madhhabi ya Abi Hanifa yasema atakiwa imamu asimame kuelekea kwenye kifua cha ule maiti. Haya. Sasa ikiwa mimi ni imamu nitasimama kwenye kifua cha maiti, hichi kifua kiwe kushoto kwa imamu, kiwe kulia kwa imamu. Tuko hapa. Haya, mwenye kuswalia, tunataka mtu awe ataswalia. Abdallah, inuka. Hii hakatai mtu. Haya, wa kwanza ni upi?
Kitwa weka huku. Sasa tukisema imamu awekwa kwenye kifua, kifua, tunataka kifua, sawa? Wasoona wasimame. Kifua. Je, huku kwa sasa tumeona hapa imamu alivyosimama. Imamu amesimama ni kuwa kitwa cha imamu kiko kushoto, kitwa cha maiti kiko kushoto, mpande wa kushoto wa nani? Wa imamu. Tuko hapa, tuko hapa. Kitwa cha maiti kiko mkono wa kushoto wa nani? Wa imamu. Tukisema huyu amsimamie kwenye kifua, hali hii kwenye kifua cha imamu. Je, misikiti yote yatakiwa awe hali namna hii? Naam, misikiti yote yatakiwa hali namna hii. Kwa nini nikasema namna hii? Kwa sababu tutakuja kuelezea wanaosema kifua, kitwa kinyume, yani badala kitwa kiko mkono wa kushoto wa imamu, kitwa kiwe mkono wa kulia wa imamu. Lakini sasa twenda wote, maelezo ninayoyaeleza sasa ni kwamba kitwa kiwe mkono wa kushoto wa imamu ikiwa ni mwanamume, imamu atasimama kifuani. Kwa nini wakasema imamu asimame kifuani? Wao wamechukua kwa sababu kifua ndo kimebeba moyo. Kifua kama alivyosema Mtume, ataqwa hahuna wa ashara ila sadri. Kwa hiyo madamu takwa, ucha Mungu uko hapa, simama pale kwenye ucha Mungu. Lakini madhhabu ya Imam Malik asema atasimama katikati ikiwa ni mwanamume. Ikiwa ni mwanamume katikati. Katikati yani ni sehemu ya nini? Kiuno. Ndio katikati ya mwanadamu, si ndio? Ikiwa ni mwanamume. Ikiwa ni mwanamke atasimama kwenye kifua. Lakini hawa hawa Imam Maliki wao wamekhtalifiana upande wa mwanamke. Wasema mwanamke imamu atatunga hali ya mwanamke. Ikiwa mwanamke ni mwenye kifua kikubwa, imamu atasimama kwenye kifua. Ikiwa mwanamke ni mwenye kiuno kikubwa, imamu atasimama kwenye kiuno. Tuko hapa. Kwa nini iwe namna hiyo? Lengo na madhumuni yule imamu asimame kwa ule maiti wa kike kwenye kifua, ikiwa kifua chake ni kikubwa, ili walioko nyuma wasiweze kuona, kwa sababu mwanadamu haangalii kitu cha kawaida, huangalia kile ambacho si kawaida. Hata sisi mwanamke akikupita ikiwa kawaida tu hata hutukui naye time, lakini akipita awe si ana umbile silo la kawaida, kila mmoja atakuwa akifanya nini? Kimwangalia. Chochote ambako alonacho si cha kawaida. Mtu mrefu sana mwanamke watoto, kwa sababu si kawaida. Sasa kwa kutunga ili watu wasimwangalie, ndio wasimama karibu na yeye. Na haya maelezo, kwa nini yakaelezwa maelezo kama haya zamani? Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam mpaka kufa kwake hakukuweko na janaiza la kufinika. Tufahamu vizuri, wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam mpaka kufa kwake hakukuweko na janaiza. Kwa hiyo janaiza ilikuwa kama machera, mtu huetwa kwenye ubao. Akiletwa kwenye ubao, kila mmoja huweza kumuona huyu maiti ni mrefu au ni mnene au mwembamba. Sasa kwa kuwa mwanamke atakastiriwe, Mtume swalla sallam akiangalia mwanamke huyu ana kifua kikubwa, akisimama kifuani.
Angalieni jamanini, mwanamke akistiriwa kifua kuandia na yeye maiti. Leo wanawake umekuwa huyatawanya mabubu wasivyokuwa na haya. Mtume yuwasimama kifuani, yule mwanamke amevalishwa sanda ili wanaume walioko nyuma wasione hajmu, shape ya kifua chake. Angalia namna gani Uislamu ulivyokuwa ukimsitiri mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikisimama kiunoni ili yule mwanamke asionekane hajmu ya kiuno chake. Nini kusudi? Astirike. Yo wanawake huvaa nguo za kuwabana wakaonekana mafiga, yo wanawake huyatawanya mawele wakayatawazi. Na ni sisi wanaume waruhusu. Pengine henda wewe mume ukamnunulia, kisha ukiitwa dayuthi ukakasirika. Kwa hiyo ilipokuwa wakati wa Mtume swalla sallam hakuna lile janaiza kama lile, ikawa ni kutafuta ndia gani tutamsitiri ule mwanamke. Kwa hiyo tumefahamu madhhabu ya Imam Malik, ataangalia wakati ikiwa nkuswaliwa ni mwanamke, huyu mwanamke ahitajia asimamiwe wapi. Lakini hii ikiwa lile janaiza liko ama jeneza likiwa limefinika, automatically moja kwa moja atasimama kwenye kifua moja kwa moja, mwanamke kifuani, mwanamume kiunoni, kinyume tulivyozoea kama tutakavyokuja kwa Imam Shafi. Ama madhhab ya Imam Shafi, mwanamume atasimama kichwani, mwanamume utamsimamia kichwani, yani ule imamu atamsimamia mwanamume kichwani, na mwanamke atasimama kwenye kiuno chake, sehemu ya makalio haswa, yani atasongea aje kwenye sehemu ya kalio, sio katikati ya kiuno, kwenye makalio. Pangine nigusie masala kidogo. Je, sunna ni kumweta maiti kwa machera au ni kumweta kwa hili janaiza la mfiniko? Tuko hapa. Manake sangine mtu kwambia bwana, Mtume hakubebwa na janaiza hilo, Mtume alibebwa na nini? Machera. Sayyidina Abubakar alibebwa na nini? Na machera. Nakwambia sadakta, maneno mazuri uliyoyanena. Lakini suala ni hili. Je, hili janaiza hili lilikuwekwa wakati wa Mtume au lilikuwa hakuna? Ilikuwa hakuna. Nani wa kwanza Madina alolileta ili janaiza? Ni Sayyidatuna Fatima. Je, Sayyidatuna Fatima hajui kuwa babake hakuzikwa na janaiza lile? Mimi na wewe na Fatima, upi apendaye sana kumfuata Mtume? Utaona yeye alilikubali na Sayyidina Ali akalikubali. Niwape tarehe ya hili janaiza. Baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatuna Fatima ilikuwa hana tena uzima, alikuwa mgonjwa. Maanake kufa Mtume na kufa na Fatima ni miezi 6 tu, miezi 6 tu, hawakupishana sana. Hata tukumbuka kiswa, kuna mke alimwambia mumewe, akamwambia nyi wanaume wa sasa hamuna imani. Angalia, Mtume swalla sallam hakumuolea Sayyidatuna Khadija paka amekufa. Nataka muwe na imani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ule mwanaume akamwambia, na nyi wanawake wa sasa hamuna imani. Kivipi? Na nyi mwataka muwe na imani ya Sayyidatuna Fatima. Sayyidatuna Fatima alipoona Sayyidina Ali atakuoa hakuchelewa, alikufa haraka haraka. Sayyidatuna Fatima alipokuwa mgonjwa, ilikuwa Sayyidatuna Fatima rafiki yake mkubwa ni mwanamke akiitwa Asma binti Umais. Asma binti Umais. Huyu Asma alikuwa ameolewa na Jaafar bin Abi Talib. Na Fatima ameolewa na nani? Ali bin Abi Talib. Hawa ni ndugu baba toka nkutoke. Sayyidina Jaafar akamuoa Asma, Sayyidina Ali akamuoa Sayyidatuna Fatima. Bila shaka nyinyi ndugu na wake Wake zenu bila shaka watakuwa ni nani? Marafiki. Wa Mkiarabu huitwa adili, yani wameolewa hawa wanawake huwaita hawa adili kwa sababu wameolewa nyumba moja. Baada ya kufa Saidina Jaafar, Asma binti Umais aliolewa na Saidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu. Baada ya kufa Saidina Jaafar katika ghazwatu Mauta, huyu mjane alikuja akaolewa na nani? Saidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu. Saidina Abubakar na Mtume ni marafiki, chanda na pete. Ikawa bado vile vile Asma na Sayyidatuna Fatima bado wako na ukaribu, kwa sababu sasa huyu ni mtoto wa Mtume na huyu ni mke wa rafiki yake nani? Kisha Saidina Abubakar na Saidina Ali wakawa ni marafiki. Asma binti Umais akamwambia Nana Fatima, wewe ni mgonjwa, lakini yula huu ugonjwa kuna kitu cha kupa stress katika akili yako, si huu ugonjwa. Manake sivyo wewe ni kujuavyo Fatima. Akamwambia ni kweli. Akamwambia ni kitu gani? Akamwambia mimi kila nikikaa nikifikiria siku ya kufa kwamba mimi hakuna umeona hawa maswahaba hawanijui, wasikia tu Fatima Fatima Fatima, lakini hawamjui Fatima mwenyewe mrefu au mfupi, Fatima mwenyewe mnene au mwembamba, Fatima mwenyewe mweupe au mweusi, mimi hakuna nijuae. Na pengine nikizungumza hivi salala, naam, sisi tumeinukia tukiambiwa kwetu amu zamani wanawake walikitolewa usiku kwenda mahala, wakiwa wataka kwenda mahala hutolewa wakati gani? Ili wasionekane. Hii sisi tumeyasikia, hatukuyaona lakini tumeyasikia. Lazima walioko mbele zangu wamewahi kuyaona. Sasa mimi nafikiria nikifa, nikitiwa kwenye yale machera, watu ewe, hoyo Fatima chenyewe ni kile chembamba, au hoyo Fatima mwenyewe kile kifupi, au hoyo Fatima mwenyewe lile nene kama nini, au Fatima mwenyewe ngoloko, nitajulikana. Sasa hili ndo linalonipa stresi kuwa yeye atajulikana, lakini atajulikana wakati gani? Yuko kwenye nini? Machera. Uliza yeo wanawake wetu kila siku wako kwenye Snapchat, wako kwenye TikTok, wako kwenye Facebook, kukosa heshima na adabu, hakuna jingine. Huyu aogopa kujulikana na yeye ni maiti, ana stresi, hapendi kujulikana na yeye ni maiti. Asma binti Umais amwambie, mimi nilipokuwa Habasha, nilipogura na mume wangu Jafar, niliona kule Habasha maiti hubebwa kwenye tusi. Waonaje sikutafutii sarmala nikamwambia akakutengezea hii tusi, utastirika, hakuna akuonae. Akamwambia Fatima, Mungu akustiri wewe duniani kama ulivyonistiri mimi na akustiri na akhira. Angalia, apewa fikra ya kustirika maiti yake yuaifurahia. Hakusema Fatima, babangu ampandishwa machera, Sayyidatuna Khadija machera, Nana Amina machera, sijui nani machera, mimi ya nini kukhalifu? La, maadamu kuna fikra ya kuweza kustirika ifanyike. Wa fi'lan, Nana Fatima ndiye mwanamke wa kwanza au ndiye mtu wa kwanza katika bara la Kiarabu Madina alokuja na fikra ya kubebwa ndani ya nini? Tusi, sio machera, tusi. Sasa akiwa ndani ya tusi, mwanamke huwa amestirika zaidi. Sasa suala bado litabakia hapa hapa, mwanamke kwenye makalio, mwanamume kwenye kichwa. Sisi madhehebu yetu, suala liko mwanamume Ataekelea wapi? Sisi madhehebu yetu ya Shafi, kichwa chake huyu maiti kiwe kushoto kwa imamu, kiwe kulia kwa imamu. Wajua hakuna hadithi, mwajua maana hakuna? Tunajua maana hakuna. Nikisema hakuna, yani haikuthibiti hadithi maalumu inaosema kwamba yatakiwa kitwa kiwe huku au kitwa kiwe huku. Hadithi iliyoko ni Mtume alikisimama kwenye kitwa, kilikuwa wapi? Tuko wajua, mimi nikikwambia lala we na we lala hivi, we lala kinyume, we lala kinyume. Simeona hawa? Simeona hawa? Hamunijibu. Sasa tutajua kwamba mmeona. Sasa mimi nimwambia Abdallah, simama kwenye kitwa cha maiti. Mwingine maiti mwingine amepata hakupata? Lakini maiti huyu kitwa chake kiko kulia, maiti ule kitwa chake kiko wapi? Sasa imamu akisimama kitwani kwa huyu aliokuwa kulia, amepata hakupata? Kwa sababu Mtume alisimama kitwani. Kitwa kilikuwa wapi? Hatukuelezwa. Sijui mwanifahamu haya niyazungumzayo. Hadithi iliyoko ni hadithi ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama Anas atuambiavyo, shahidtu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi yani nilihudhuria na Mtume katika janaiza. Faqama inda ra'sihi, Mtume akasimama kwenye kitwa cha maiti. Kitwa kiko wapi? Hakutwambia. Sasa huyu amesimama kitwani, amepata hakupata hapa? Mwingine maiti akaletwa akawekwa vile, twende. Amekwenda akasimama kitwani, amepata hakupata? Ndipo pale mimi nikisema jamanini, tusisumbuane kwa jambo ambalo kwamba halina nasi. Maiti amewekwa, kitwa kiko wapi? Kitwa hichi. Toka wewe uliokuwa hai kifuate kitwa. Haswa janaiza mingine mizito limewekwa hiyo janaiza watu paka kulieta, alhamdulillah, wengine hata udhu ukosa. Jamani, kuna watu ni wazito, si mtezo. Kuna watu ni wazito, kuna watu ukimuona tu hai ufikiria huyu akifa atabebwa vipi? Kitu cha kisawasawa kilo karibu ya 800. Jamani, kuna watu ni wazito. Sasa wewe janaiza limeshawekwa, hey, kitu badilisha. Kwa nasi gani? Kwa dalili gani? Mimi naomba nipate tu dalili moja kwamba Mtume swalla sallam alipomswalia mwanamume kitwa kilikuwa huku, alipomswalia mwanamke kitwa kilikuwa hakuna. Sijui mmenifahamu vizuri hapa. Hakuna. Ila sasa ngojani hapo hapo, si umeona hii hali mbili? Ikiwa ni katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima kitwa kiwe upande ule. Kwa nini? Kwa sababu akiwa namna hii miguu itaekelea kaburini kwa nani? Na si adabu. Hakuwekwa hivi kwamba Mtume alikifanya. Wanazuoni wote wameafikiana ikiwa ni kwenye msikiti wa Mtume peke yake, wote zitwa watakwenda upande wa kushoto wa nani? Kwa nini? Kwa sababu miguu isiekelee kaburini kwa nani? Ni heshima ya Mtume tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama wanazuoni wengine wamekhtalifiana, wasema uzuri mwanamume kitwa kiwe kushoto, mwanamke kitwa kiwe, lakini ni kwa rai, si kwa nasi. Sijui mmenifahamu hapa. Ni kwa maoni tu ya wao, si kuwa kuna nasi wameisimamia kwamba mtume mwanamke, mtume mwanamke alikimsimamia kiunoni, mtume mwanamume alikimsimamia kichwani. Hapa imefahamika vizuri. Haya, sasa tuna janaiza ni mbili, moja ya kike, moja ya kiume.
Ni wanaume, msiogope, hakuna mwanamke. Mmoja ya kike, mmoja mwanamume. Tumesema asimamiwa wapi? Kichwani. Au tukiwa madhabu mengine, mwanamume wapi? Katikati. Mwanamke kiunoni. Au twende hii tulioizoea sisi, kila mwanamume usimamiwa wapi? Na kila mwanamke usimamiwa wapi? Kiunoni. Sasa hubidi tuko hubidi janaeza ya kike, ili imamu aweze kuwa amesimama kwenye kiuno cha mwanamke na amesimama kwenye kichwa cha nani? La kufanya ni vipi? Ni kichwa cha mwanamume kilingamanishwe na kiuno. Bosi, inuka, inuka. Sasa kubali wewe janaeza kike, wewe janaeza, sio wewe mwanamke, wewe janaeza kike. Sijui umenifahamu? Ha, Abdallah muweke hoyo, tunaye janaeza ya kiume. Wafuate hivi hivi upande mmoja. Rudi wewe janaeza ya kike kiuno chako kiwe kitwani kwa huyu. Lakini sasa ni kinyume, mwanamume huwa upande hunu, mwanamume humkurubia nani? Wewe bosi ndo upande huu. Mwanamume hukurubia nani? Imamu. Mwanamke akasongezwa mbele. Ewa wena yo maiti wendra, si, maiti huyo simu endrapo endra nayo. Tumeona hapa kichwa cha mwanamume kiko kwenye kiuno cha nani? Msiniambie mwanamume, yaani maiti ya kiume kichwa chake iko kwenye maiti ya kiuno cha nani? Mwanamke. Tuko hapa, tumefahamu vizuri. Basi ni namna hiyo, wanawake wengi, wanawake wote watakuja huku, mwanamume atakuja huku. Yaani ikiwa wewe unataka kuziswalia kwa mpigo, kama wanaume utazipanga zote sawa sawa, wote kitu. Sasa tu pengine tofauti, kuna janaeza ya mbirikimo na janaeza ya tolilolo, jitu refu na kijitu kifupi, mutakisongeza kile kifupi kiwe sawa sawa kitu. Manake ukisimama kwenye kichwa cha mrefu na nyinyi mkiziweka tusi sawa sawa, urongo ule mfupi ima atakuwa uko katikati ya jeneza, umemsimamia kiunoni. Shati uhakikishe kitwa tutakao sisi ni nini? Kichwa. Kwa hiyo ule mfupi songezeni, hata jeneza likiwa litatoka, muhimu kichwa chake kielekeane na kichwa cha nani? Cha mwenzake. Ikiwa wote nani? Wote wanaume. Na ikiwa wote wanawake, muhakikishe wote. Na mara nyingi wahakikishe wale wenye kuweka jeneza ya kike ile leso waiweke, wajue hapa ni kiunoni, wa ila pengine wengine wafupi leso iko maundoni, leso iko kwenye magoti. Twatakiwa sisi uifuata ile leso kujua leso ndio iko kwenye sehemu gani, si ndio ifungwapo leso eh. Tumefahamu vizuri. Kwa hiyo huyu imamu, ikiwa jeneza moja ni ya kike na moja ya kiume, kwanza wekeni jeneza za kike mbele, kisha karibu na imamu ndio itakuwa jeneza ya nani? Tumefahamu vizuri hapa, tumefahamu vizuri. Sasa upate watu hapa wana ushindani, huyu ataka mimi nitaka jeneza yangu kitu kiwe huku. Wallahi ni ushindani, hauna faida wala hauna natija. Sasa ngojea, sisi sote tukubaliana yafaa kumswalia maiti akiwa amekufa safari. Umemsimamia wawe kiunoni au he? Hii maiti tunaye, muhimu ni kitwa, muhimu ni kiuno, khalas. Kitwa kimeekelea wapi? Kilipoekelea we fuata kitwa. Kwa mfano, haya, geukeni nyinyi sasa, geukeni hivyo hivyo, lakini geukeni. Ah, huyu maiti huyu ana tabu.
Wewe hivyo hivyo, wewe geuka. Hoyo mpaka mumgeuze, maiti atageuka mwenyewe. Hawezi kwa pili. Ewa. Sasa we imamu umeitwa, umeona hawa wameketi vipi? Je, wewe imamu kama una akili, kitwa kiko wapi? Uambiwa kitwa kwa upande huu. Fuata kitwa. Geuzeni janaiza. Sasa tugeuze janaiza mbili. Kazi. Manake ingekuwa sunna ni kadhaa. Ingekuwa ni msikiti wa Mtume tungekwambia fanya nini? Geuza. Lakini misikiti mingine hata Maka hugeuzi. Wewe fuata kitwa kilipo. Tumefahamu vizuri? Haya, basini sasa. Asanteni. Si maiti nyinyi, mko sawa. Sasa suala ni hili. Je, ni uzuri kuswalia janaiza zimekuwa nyingi kwa mpigo au uzuri kuswalia moya baada moya? Yategemea wenye kutaka kuswaliwa. Wenyewe wameona, kwa sababu haimaanishi, wajua tukenda tukiomba msaada kwa binadamu tukiwa wingi tutapata kidogo, lakini maadamu tuomba kwa nani, kila mmoja atapata chake. Hakuna atakao maadamu wingi hawa matambi ya malaika wingi, hebu wagawanyie wako wangapi? 10, kila mmoja 10%. Kila mmoja atapata 100%. Haimaanishi tukiswali swala moya na tukiswali swala nyingi kwamba ile swala nyingi watapata thawabu nyingi. La, tegemea wale wenye kumswalia, wakiwa wingi ni dua ya watu wingi, wakiwa kidogo dua ya watu kidogo. Kwa hiyo ni kuangalia kwanza, je, tukiswalia mmoja mmoja tutamaliza lini? Alafu hakuna maiti atakayekuharibika hapa? Ikiwa kuna maiti ayogopewa kuharibika, hapo hakuna tena kusubiria, ni kwenda moja kwa moja tukawaswalia kwa pamoja, wakapelekwa kuzikwa. Naam. Sasa namna ya kuswalia, yani ile swala yenyewe, swala ya maiti. Swala ya maiti wametofautiana wanazuoni kwamba ina nguzo ngapi. Swala ya maiti wengine watuambia nguzo zake ni nia kama kawaida, kwa sababu innamal amalu ni yeye kumswalia maiti, na si lazima useme namswalia maiti wa kiume au maiti wa kike, kwa sababu maiti Kiarabu kiume huamkuliwa mayit na wa kike pia huitwa mayit. Umefahamu? Na nia ni moyoni, mimi namswalia maiti, lakini nikusahilishie siku zote ukiswalia maiti wewe tia nia, mimi namswalia kila anayefaa kuswaliwa, utapata thawabu kwa kiasi wanaofaa kuswaliwa. Siku zote ukiswalia maiti wewe tia nia kwamba mimi naswalia kila anayefaa kuswaliwa swala, khalas, kwa idadi ya wale walofaa wewe umewaswalia. Angalia unapata thawabu ngapi. Panua nia yako, ifanye kubwa nia yako. La waona hii bwana ni kubwa sana, basi nena mimi namswalia anayemswalia nani? Imamu. Usalli ala man salla alayhi al-imam, kwa moyoni yani mimi namswalia yule anayeswaliwa na imamu, kiwa mume haya, kiwa ni mke. Je, ni dharura kuyua huyu mume ni mke? Si dharura, kwa sababu dua ya mwanamume ukimwombea mwanamke tamfikia, na dua hasa dua ya wanawake wengi hatuijui. Kiarabu sikione yao dhamiri ya kike ina tabu, hata kwa Waarabu wenyewe wengine huwapa tabu. Kwa hiyo wewe swalia kwa yule ambaye kwamba astahiki kuswaliwa. Kitu nguzo ya kwanza hiyo. Nguzo ya pili ni takbira. Takbira ya kuingilia ndani ya swala, Allahu akbar kama kawaida. Baada yake ni sunna kupiga audhu billahi, lakini si sunna kuleta dua ulistiftah ile Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira, hakuna kwenye swala ya maiti. Lakini a'udhu billahi ni sunna, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Nguzo nyingine ni kusoma Suratul Fatiha, na uzuri iwe kwenye takbira ya kwanza ile baada Allahu akbar, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir, ni sunna iwe kwenye nguzo ya, yani baada ya takbira ya kwanza, kwa sababu takbira za swala ya janaiza ni ngapi? Ni nne. Baada ya takbira ya kwanza utasoma Suratul Fatiha, basi husomi kingine chochote. Na madhhabi mingine wao si lazima usome Suratul Fatiha, waweza kusoma sura yoyote, muhimu ni Qur'ani usome. Baada ya kusoma Suratul Fatiha husomi sura. Ni sunna kupiga takbir, ni utapiga takbira ya pili, na ni sunna kuinua mikono kwetu sisi, Allahu akbar. Na ni sunna maamuma nao waseme Allahu akbar kwa sauti, kama swala ya Idi, kama swala ya Idi, Allahu akbar, na watu Allahu akbar. Baada ya takbira ya pili ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa kuna tofauti nataka nielezee. Si lazima kusoma Fatiha katika takbira ya kwanza, lakini ni lazima kumswalia Mtume baada ya takbira ya pili. Sijui mmenifahamu? Katika swala ya janaiza ni lazima kusoma Fatiha, lakini si lazima isome baada ya takbira ya kwanza. Waweza kusoma hata baada ya takbira ya pili. Maanake mimi naweza kusoma mfano Allahu akbar, sasa nini? Sisomi chochote. Allahu akbar ya ngapi ni? Ya ngapi? Hapa ni lazima nimswalie Mtume. Naweza kumswalia Mtume na nikasoma na Fatiha. Tuko itahisabika hata kama mmeisoma kwenye baada ya takbira ya pili itahisabika. Lakini swala ya Mtume haisabiki ukisoma kwenye takbira nyingine. Lazima swala ya Mtume iwe baada ya takbira ya pili. Na uzuri ni ile salatu Ibrahimia, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barika. Hii ni kwa ufupi, lakini ukitaka kwa urefu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa dhurriyyatihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahima wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala sayyidina Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahima fil alamin innaka hamidun. Kwisha. Bas, mema. Huipati hii swala ya Mtume, mswalie swala yoyote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, pia umeswalia. Baadaye utapiga takbira ya tatu. Baada ya takbira ya tatu ni lazima umuombe maiti. Haisihi dua ya kumwombea maiti ila baada ya takbira ya tatu. Na muhimu ni kumwombea maiti kwa lolote. Sijui dua yoyote, omba kwa moyoni kwa Kiswahili, kwani kuna tofauti ya kuapiza na kumwombea. Kumwombea ni mazuri. Kuna bwana mmoja siku moja aliona watu swali ya maiti. Yeye hajui miskini swala ya maiti nini, yani hajui dua ya kumwombea maiti. Akaja akaswali Allahu akbar. Wakati wa kuomba Mungu yeye hayui kuomba hii dua ambayo kwamba tutakuja tuielezee hapa. Alisema maneno haya: E Mola, huyu maiti kama alikuwa mgeni wangu leo, mimi sina karamu ningemkirimu ila ni ile ngamia wangu nilonaye. Mimi nina ngamia mmoja tu, lakini ningemchinja kwa sababu amekuja ni mgeni wangu. Lakini ni mgeni wako na najua wewe hodari kukirimu kunishinda, kwa hiyo nakuomba mkirimu. Basi hakuna Allahumma ighfir lahu warhamhu waafihi waafu anhu. Basi maneno hayo tu. Ule mtoto wa ule maiti usiku akamuota babake kwa kwenye hali nzuri, akamuuliza baba, Mambo haya umeyapata wapi? Asema kuna mtu alikuja kuswalia, ni mbadwi, yani mtu kutoka mashamba. Alimuomba Mwenyezi Mungu, maombi alikuwa makubwa sana. Basi Mwenyezi Mungu amenambia mimi nimekukirimu kwa yale maombi ya ule mbadwi. Ule bwana ikawa na kazi ya kumtafuta, ataka hiyo dua kujua dua gani tuiandike na sisi tuisambaze. Mbadwi mzenge, kuna mgeni, kuna mmoja alikuwa kukaa shambani kule Tiwi kule, yani haketi Tiwi, yani kama kufananisha. Akaambiwa, bwana wewe leo umemswalia baba, jana ulimswalia babangu. Yeye yule alikuwa amekufa babako eh. Dua gani wewe uliisoma? Akamwambia mimi sijui dua. Mimi nimezungumza na Mwenyezi Mungu nikamwambia huyu kama alikuwa ni mgeni wangu, sina ukarimu wote wa kumkirimu yeye ila ni huyu ngamia nilo naye ningemchinjia. Si mgeni amekuja, lakini bahati mbaya amekuja kwako, ni mgeni wako, lakini mimi najua wewe ni mkarimu kunishinda, kwa hiyo nakuomba umkirimu. Basi ndo lakini ule mbadui aliomba kwa nini? Kwa ikhlas, na Mwenyezi Mungu akamkirimu. Sijakwambia wewe ndio ukaombe hivyo, omba hizi hizi dua. Wewe kwanza unayo ngamia, ya Rabbi mimi nilo naye nkuku. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkarimu. Ukijua kunena naye Mwenyezi Mungu, subhanallah. Angalia, siku zote huambiwa Mwenyezi Mungu haombi kwa lugha tamu, huomba kwa moyo safi. Mungu hahitaji lugha tamu, Mungu hahitaji roho safi. Muombe kwa roho safi utaona. Lakini wewe weza ukaomba kwa lugha nzuri nzuri, lakini moyo khali patupu. Saidi Abdul Qadir Jilani ilikuwa na tabia akitoa mawaidha watu hulia hulia, wengine mpaka wakapotolewa na fahamu. Alikuwa na mtoto wake ana fasaha, ana balagha, yani hodari kwa kutumia lugha, mtamu ulimi wake kweli kweli. Akasema babangu hata si hodari kwa lugha, akisema watu hulia hivi, siku nkisimama mimi si watu watakufa? Manake mimi najua mistari. Wajua kuna watu mfano twaweza kupangiwa subject tuizungumzie watu watatu au wanne watano, mmoja akaja akaizungumzia kwa lugha iliyokuwa tamu, lugha ya fasaha, lugha ya balagha ndani yake. Hii haya mawaidha ni mmeyasikia haya haya kwa fulani, lakini utafikiri mawaidha mengine mapya. Saidi Abdul Qadir akahisi kwamba mwanawe una hamu, una hamumu ya kuzungumza mbele ya watu. Siku hiyo akamwambia, leo nataka wewe uzungumze na watu. Akazungumza pale, akapiga mistari, watu mwangalia tu, piga mistari, watu mwangalia tu, mpaka akamaliza. Alipomaliza, alipokaa akainuka yeye, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watu wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Asema mama wa watoto jana alipika kuku, akampika vizuri, akamtia kila madawa yatakikayo. Baadaye akamweka mezani. Alipoweka mezani, akaja paka akamtukua wote, akaenda naye watu. Mwanawe akashangaa, kuku, mama amepika kuku, amemtia madawa vizuri, amekwenda kumweka mezani, paka amekuwa akamtukua. Hili huliza. Akawauliza watu, mbona nyi mwalia? Akasema babako ametwambia, yani mtu amefanya amali njema, amefanya baadaye ikajaria ikaitukua ile amali yote. Kuku ilikuwa lengo aliwe na nani? Mke wako akikupikia kuku, lengo aliwe na nani? Aje paka atukue, ndo alokusudiwa. Na wewe maana ya kufanya amali njema ili zitakabaliwe na nani? Na Mwenyezi Mungu. Lakini ikaja ria, kujiona, kuna anayetoa darasa kama mimi, kuna anayetoa sadaka kama mimi, kuna hakuna bwana Mombasa hii nani afanya mambo ya kheri kama mimi, katukua zile amali zote. Ukiangalia maneno ya kawaida, lakini watu wameyafasiri vingine kwamba makusudiwa ni mtu amefanya mema, meshayatayarisha yale mema vizuri, kajaria ikayatukua. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Au kasarabin biqi'atin yahsabuhu dhamanu. Umeona? Wewe sangine uko kwenye desert hivi utaweza kuona mahala hivi ukaona maji yale, ukifika karibu hakuna chochote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu siku zote ataka kuombwa na ikhlasi, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala ya janaiza siku zote alikiwaambia akhlisu lahu dua, wakati wa kumswalia akiwahusia muombeeni kwa ikhlasi huyu. Na ndio kaona uzuri wa kumswalia ni nani? Ni nani? Jamaa yake. Siku zote maiti, uzuri wa kumswalia maiti awe ni katika jamaa yake. Utamwambia Sheikh Izzuddin ndio mswalie. Sheikh Izzuddin imekuwa msikitini, stress tele, nyumbani kwa takiwa hichi, kwa takiwa hichi, kwa takiwa hichi, ngojea niende msikitini inshallah, hasa pate mtu nga atuangalie kwa itola rahma. Wewe umekuya uswali, sijui kuna mgeni yote ataka kutuliwa Fatiha. Maana siku hizi hata ataka kutuliwa Fatiha hakupi chochote, ukwambia tu asante Sheikh kwa dua yako. Na akikupa 50, kisha 50 hiyo inshallah usisahau na ukiinuka usiku. Yaani mimi niinuke usiku kwa 50 yako. Una akili sana we. Lakini yule alofiliwa, laisat naiha kathakla, Waarabu kwambia yule anayeomboleza si kama yule alofiliwa na mtu wake yule, hata kama hatoki matozi, moyo wake ufanya nini? Hulia damu. Kwa hiyo bora ni amswalie yeye. Sasa baada ya takbira ya tatu, sunna ni la dua ni hapo sasa ya kumwombea ule maiti. Ataombewa dua gani? Insha Allah taala siku tutakaokuja tutaisoma ile dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiziomba dua kama hizi. Kuna dua Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiziomba ndani ya swala. Kuna na dua Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaombea watu katika kuzika, wale waliobahatika kuzikwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ya kuzika tutakuja wakati kuelezea wakati wa mazishi, lakini inshallah wiki itakayokuja tutaeleza ni dua gani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akisoma kuwasomea maiti, sawa we maiti wa kiume, sawa we maiti wa kike. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, tuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.